Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa.
Naomba watu wote tusimame. Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu, mwamba wetu hutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Baba yetu Mungu mtakatifu, ukawe nasi tena katika ibada ya leo. Tuko tayari kuisikia sauti yako. Wewe mwenyewe ukaseme nasi, na mwisho wa somo la leo, kila anayesikia akakiri ya kwamba ameisikia sauti yako. Nifiche nyuma ya msalaba wa Calvary, ukaonekane wewe tu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Siku ya jana tumegusa yale mambo muhimu katika zile kanuni, na niliahidi ya kwamba leo tutamalizia. Somo hili ni pana, hatuwezi kulimaliza leo, na katika listi ya vitabu ambavyo viko jikoni ni mojawapo ya kitabu kinachohusu hii mada. Kwa hiyo hapa ninaongea tu kwa kuangalia kama summary, lakini naamini ya kwamba saa ikifika tutaona kwa kina mambo haya. Na siku ya leo, kama unapenda kuandika, unaweza ukaandika jinsi ya kubadili matokeo mabaya maishani. Nimesemaje? Kama nilivyosema, kuna mambo ya kuzingatia, usiyasahau. Nimesema kuna watu ambao wanakumbwa na haya mambo kama matokeo ya kuvunja kanuni, taratibu, sheria za asili ambazo Mungu ameweka. Na nilinukuu kile kitabu ambacho nimekinukuu siku mbili mfululizo cha Christ Object Lessons, ya kwamba Ellen White anasema ya kwamba hizi sheria au kanuni hazikosei. Yaani inajibu kwa uhakika, haikosei. Ila nikasema hivi, sio wote wanaokumbwa na haya mambo walivunja sheria. Kuna wengine wanakumbwa kwa lengo la kufundishwa na Mungu au kuandaliwa kwa jambo bora zaidi. Haleluya. Mfano, kitabu cha Ayubu ni kitabu cha zamani kuliko vitabu vyote vya Biblia unaovifahamu wewe. Ndicho kitabu cha zamani kuliko vitabu vyote. Na unaweza ukasema nilidhani ni kitabu cha Mwanzo ndio cha zamani. Hapana. Katika uandishi Ayubu ndio cha zamani kuliko vyote. Kitabu cha Ayubu kilikuja pia kujibu hoja mbalimbali. Nimesema uandishi, uzingatie vizuri. Kuandikwa ndio cha zamani kuliko vyote. Kilikuja kujibu hoja. Wenzetu Waislamu wana mtindo wao mzuri kidogo. Wao kila aya ya Qur'ani iliyoshuka ilishuka kujibu hoja. Wao walipolumbana hivi hivi ikashuka Suratul Maida. Walipobishana sijui huyo Isa ni nani ikashuka Suratul Maryam. Kwa kila sura inashuka kulingana na jambo lake. Sasa kitabu cha Ayubu kililetwa kujibu hoja. Inakuwaje watu wema wapatwe na mabaya? Hiyo ndio ilikuwa hoja. Kwa hiyo kikaletwa ili kijibu hiyo hoja. Sasa ukiangalia story ya Ayubu jinsi ilivyo, na kwa muda wako ukiwa umetulia nyumbani usome kitabu cha Wagalatia. Ni Wagalatia tulisoma jana kwa kina sana. Ilikuwa ni Wagalatia, kila mtu atavuna, Mungu hadhihakiwi. Waefeso. Eh?
Kristo wa neema yote. Ni Wagalatia sura ya ngapi? Ya 6. Mnakumbuka vizuri sana. Ukisoma ile sura yote, ukianzia katika ule mstari wa kwanza pale, kuna mambo yametajwa ambayo naunga na hii sasa. Ukiangalia katika mstari wa kwanza wa sura ya 6, nimesema hapo utasoma wewe nyumbani, sasa hivi usiangalie, wewe andika, utasoma nyumbani. Anaanza kuongelea juu ya mtu ambaye amekosea. Anasema ikatokea katikati yetu akawepo mwenzetu ambaye ameenda kinyume na Mungu, amekosea. Anasema ninyi mlio watu wa rohoni mumrejeze kwa upendo. Ukiendelea kusoma mstari wa pili kule chini anasema hivi, mkiangalia ninyi wenyewe msije mkaingia kwenye mtego. Mtazame jirani yako, mwambie unaanza kuweka akili sawa sawa sasa. Tukitoka hiyo tutalinganisha na kitabu cha Ayubu ili tuone jinsi inavyokwenda. Maana sheria za asili hazijui, haziheshimu mtu, zinaheshimu mtendaji. Haleluya. Yaani haijalishi aliyetenda ni nani, itamchapa tu. Sasa unapoangalia sura ya 6 ya Wagalatia, anasema mtu akienda kinyume na Mungu ameenda mbali, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni kwa upendo, huku mkiangalia ninyi wenyewe msije mkajaribiwa. Kujaribiwa ambako kunatajwa pale sio kujaribiwa kuingia kwenye mtego wa yule mtu. Hapana, sio maana yake. Kwa sababu jaribu lako wewe sio jaribu langu. Kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe. Kwa hiyo tamaa yako sio tamaa yangu. Kwa hiyo haongelei kujaribiwa kwenye jaribu la yule mtu, ila ni kujaribiwa kumrejeza vibaya kiasi kwamba sheria ikuchape. Mshike mkono jirani yako tena, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena. Twende sasa kwa stori ya Ayubu sasa. Tutapata picha hiyo vizuri. Ayubu amepatwa na mabaya. Hajui kinachoendelea. Ni kikao kati ya Mungu na Shetani. Wamejadiliana. Hana stori yoyote. Shetani amepeleka mashtaka. Anasema, kwani huyo Ayubu yuamcha Mungu bure? Mungu akamjibu Shetani vizuri kabisa. Akamwambia Ayubu ananipenda kutoka moyoni. Shetani akamwambia hapana, hakupendi kutoka moyoni. Ayubu anakupenda kwa sababu kwanza umemtajirisha, lakini cha pili, watu wengine wote tukienda kuvuruga mali zao, tukija kwa Ayubu tunakwama, umemzunguka kila mahali. Tukijaribu kuharibu watoto wake, tunaharibu wengine wote. Tukija kwa Ayubu umemzunguka. Hebu ruhusu tuanze kuchapa vitu vyake, atakukufuru. Mungu akamwambia Shetani, nenda, ila usiguse roho yake. Ayubu akashtukia anachapwa tu, mali zinapotea, mara hiki kimeenda, vitu vimevurugika, watoto wake walikuwa wanafanya sherehe, mara wameangukiwa na ukuta, kondoo wameondoka, ng'ombe wameenda, ngamia wakati ulikuwa ni kama benzi leo hii, zote zimekwisha kabisa. Lakini kila akiletewa taarifa ya mabaya yote, mdomo wake ulikuwa unasema hivi, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Ni kana kwamba anasema sikupata mali kwa nguvu zangu, Mungu ndiye amenipa. Hajui kuna shetani wakati huo. Unajua sisi wa Agano Jipya ndio tunajua habari ya shetani. Agano la Kale hawakujua haya mambo. Si tunaishi kwenye agano bora kuliko la kwao. Haleluya. Wao walijua ni Mungu ndiye anayetenda yote yale. Kwa hiyo Ayubu anasema, yani huyu Mungu ndiye alinipa hizo mali, huyu Mungu ndiye amezichukua, siwezi kumtamkia baya wala kumlaani. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha akaendelea. Hajakaa sawa, anaambiwa unaongea story ya kondoo, unaongea story ya ngamia. Watoto wako walikuwa wanafanya sherehe, ukuta ukawaangukia na wamekufa. Nini kimetokea? Tunasema Ayubu hakuwa mtu wa maombi labda. Ayubu alikuwa haombei watoto wake labda, ndio maana mambo yamempata. Ayubu anakuja kutujibu, anasema mkija kwenye kesi ya kwamba siombei watoto wangu mtakuwa mmenikosea sana. Maana anasema kisha wakimaliza zile sherehe zao tu zikiisha, Ayubu alikuwa na tabia ya kutoa sadaka kwa ajili ya mtoto mmoja mmoja, ambaye wewe hufanyi hilo. Na anataja pale kwenye kitabu cha Ayubu, anasema alikuwa anafanya hivyo akisema hivi, Huenda wanangu katika sherehe zao yuko mmoja aliyemkufuru Mungu, kuna mmoja aliyemkosea Mungu. Mimi ninaomba kwa niaba yao. Kwa hoja ya kuombea watoto hujamfikia Ayubu, lakini bado wakafa. Nini kinaendelea? Bado wanahangaika, mali zimepigwa, bado wanahangaika. Kikao kikaendelea, shetani akarudi tena akamwambia Mungu, nimeshamchapa Ayubu kwenye vitu vyote, lakini kila wakati anakuabudu. Sasa Mungu akamwambia shetani, mgogoro wako ni nini? Nilishakwambia Ayubu ananipenda. Shetani akaleta hoja ya pili, anasema kuna sehemu moja hatujagusa. Anasema ni ipi? Akatumia neno, wale ambao mmetoka katika nguvu za giza mkaokolewa, mnaweza mkanielewa kuliko wengine wote. Kuna kitu nakiita kunuiza. Kunuiza utaikuta kwenye Wagalatia sura ya 3. Utaikuta. Msiandike, wewe utasoma mwenyewe kule nyumbani. Mimi naongea tu, utaisoma vizuri kule nyumbani. Sura ya 3 Wagalatia, kuna sehemu anasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Nenda kaangalia katika lugha ya Kiyunani, English imeweka vizuri kabisa kuliko Kiswahili chetu. Anasema nani aliye, who has put spell on you? Spell ni maneno yanayotamkwa. Spell, spell. Kila neno, hizo spelling ni kitu kinaingia kwako. Ndio maana naambia ukiangalia television, ukisikiliza muziki, chunga unachosikiliza kwa sababu ni spell. Ukisikiliza mhubiri ni spell. Yaani hata hivi ninavyoongea hapa ninawarushia spell. Ina maana kwamba kama mhubiri akirusha spell ambayo ni mbaya, amekuharibu maisha yako yote. Ndio maana nawaambia mcha Mungu sio kila mhubiri wa kumsikiliza na sio kila kitabu cha kusoma. Ndio hiyo anasema nani aliyewaroga? Sasa tuje kwenye kitabu cha Ayubu sasa. Shetani anarusha spell na hii spell inatajwa pale pale, anaisema kabisa, akatumia sentensi hii, nyama kwa nyama na ngozi kwa ngozi. Hiyo ni spell ya kumrushia mtu magonjwa. Naongea na watu au na binadamu. Akamalizia akamwambia Mungu, mtu atatoa chochote kwa ajili ya uhai wake. Mungu alielewa ile lugha, ndio maana akamwambia nenda, nimekuruhusu, ila tu uhai wake usifanye nini? Usiguse. Nenda kampige na magonjwa yako yote. Akapigwa magonjwa. Alivyokwama kabisa akaleta mke, akamwambia mkufuru Mungu fanye nini? Ufe. Ayubu akamjibu anasema, tupate mema kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Kwa lugha nyingine, Mungu atabaki kuwa Mungu, iwe nina raha au sina raha, anabaki kuwa Mungu. Ameniponya ugonjwa wangu, hajaniponya, anabaki kuwa Mungu. Haleluya. Amenijibu maombi yangu, hajanijibu, anabaki kuwa Mungu. Ni kana kwamba unataka kumwambia shetani, usidhani ninakuja kumwabudu Mungu kwa sababu ati kuna kitu nataka. Anipe asinipe, ibada ni haki yake. Haleluya. Mpe Mungu haki yake. Mtu mmoja akanichallenge, napenda kuchallengiwa maana inasaidia kuchemsha ubongo. Akaniambia, Pastor, nimekusikia ukiongea ukiwaambia vijana hata kama ametoka night club, kesho ni siku ya ibada, aje kanisani. Hata kama ananuka pombe, kesho aje kanisani. Huoni kwamba wanafanya vibaya? Nikamwambia sikiliza, shetani akigundua kwamba akikutendesha dhambi utaacha ibada, ataziongeza. Lakini akijua kwamba jana alikupeleka klabu na kesho namwambia ulinipeleka klabu nimekunywa pombe, haki ya Mungu iko pale pale, naenda kanisani, umemvunja nguvu. Ni ngumu kuingia akilini. Maana mlijua kwamba wanaokuja kusali ni watakatifu, si ndio hivyo eh? Hamna hicho kitu. Hakuna. Huyu mtu akija anaweza akasikia neno moja kwenye mahubiri likabadilisha maisha yake milele. Na shetani anajua hili. Ndio maana kuna watu mko hapa mnanisikiliza, wengine mko mbali. Ukitenda dhambi, shetani anachukua kigoda chake, anakaa karibu na wewe, anakuambia kwanza hufai mbele za Mungu, hutakiwi, hata ibada yako ni bure kabisa. Mwisho unawaza kwenda kanisani, bwana mimi siwezi kwenda. Na mimi nakwambia hivi, laiti ungelijua baba yako anavyokupenda, usingeacha kumwabudu ati una dhambi. Mpe Mungu haki yake. Piga magoti pale pale, tubu, na unapotubu abudu. Kuna tofauti ya kusali na kuomba. Sali na kuomba, sali na kuomba, sali na kuomba. Sala ni kumpa Mungu haki yake, heshima. Neno worship ni mchanganyiko wa maneno mawili ya Kiingereza, ni worthship.
Worthship. Wakasema worship, worthship. Haina habari ya kwamba nimetenda nini mbele za Mungu. Worthship ni kumstahilisha. Haleluya. Haleluya. Ndugu zake Ayubu, marafiki zake wakaja, maana alikuwa ni tajiri katika nchi ya mashariki, alikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha, anafahamika. Wakaja wafanya biashara wenzake. Walipokuja walikaa, nafikiri kama sijakosea ni siku 7, hawaongei chochote, wanaomboleza. Achana na wale jamaa, yaani hawamwambii chochote, wakimtazama tu hivi wanalia. Hakuna watu wabaya kama hao. Hao ndio siwataki hospitali kutembelea wagonjwa kabisa. Mgonjwa yuko hoi kitandani, anakuja, umekuwa hivi. Tulienda Muhimbili na mwingine hapo siku hiyo tunaenda kuona mgonjwa, tuko watu 4. Mmoja akaanza kulia. Nikambonyeza tu mzee wa kanisa, nikamwambia mtoeni huyu. Unamuona mgonjwa unalia, unalia. Wakaanza kuomboleza. Sasa wale jamaa wanajua sheria za asili. Wale jamaa wote wakamwelimisha Ayubu. Wakamwambia soma stori za kina Elifazi Mtemani, akina sijui nani. Soma zile stori zao. Walikuwa wanamtikisa Ayubu kweli kweli, anambia wewe umekosea. Ayubu anasema hapana. Wanambana tena, jamaa anasema usijidai kwamba wewe una akili sana, maana kila mtu anayepatwa na haya alivunja sheria za asili. Ayubu anajibu anasema niambieni kama kuna yatima niliyemuonea. Jamaa akamwambia wewe huwezi kuwa na haki, una makosa mengi. Ayubu anajieleza. Mwisho Ayubu akasema hivi, nimenyamaza, nimenyamaza, nimeamua kusema, lakini haki yangu haipatikani kwenu. Akasema laiti huyo Mwenyezi angeliweza kuja tuonane, nami ningemuuliza nimekosa nini hata yanipate yote haya. Kuna mtu unanisikiliza hata huna majibu, umekosa nini? Kuna mengine hutapata majibu. Sasa matokeo ya Wagalatia sura ya 6 na kitabu cha Ayubu yanakutania wapi sasa? Baada ya shughuli zote, Mungu akaamua kuja kumjibu Ayubu mwenyewe. Tukihubiri mimbarani watu tunawaambieni Ayubu hakutenda dhambi, na ndivyo ilivyoandikwa. Ile ni lugha ya shairi. Tena anasema wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu, ni lugha ya mashairi. Lakini katika uhalisia jamaa alifikia kiwango alichemka. Najua kuna mtu ananitazama, pastor, alichemkia wapi? Nenda ukaangalie majibu yake. Mungu akamwambia Ayubu, nitakuja kukujibu. Akamwambia cha kwanza, ujifunge viuno vyako unijibu kama we ni mwanaume. Ayubu akatulia. Mungu akamwambia, nijibu maswali yafuatayo. La kwanza, wakati naweka misingi ya dunia, nani alinishikia kamba? Una jibu lake wewe? Ayubu akanyamaza. Akamwambia jambo la pili, waweza kuzizuia nyota zinazozunguka hapo angani, ukazuia mwendo wake, ukadhibiti zisiende mwendo ambao unataka wewe, mwendo ambao zimepangiwa, ukapanga mwendo mwingine. Ayubu akajibu kimya. Swali la tatu, waweza kumvua mamba kwa ndoano alafu akusifie? Ayubu akakwama. Maswali yako mengi, ila mwisho Ayubu anasema hivi, nilikuwa nasikia habari zako. Anamwambia Mungu, nilikuwa nasikia, ila leo macho yangu yamefanya nini? Anasema ninatubu kwa majivu. Hiyo toba maana yake ni nini? Maumivu yamekuwa ni makubwa kwenye mateso yangu, nimefikia kiwango ambacho nimeona hata mimi nilikukosa kwa kukudhania mabaya. Tuongee ukweli, tuache unafiki kabisa, tuwe wa kweli mbele za Mungu kabisa. Kuna wakati unapitia ugumu mpaka unatamka vitu vibaya mbele za Mungu. Nikajua zoezi limeisha. Lilipoisha zoezi, Ayubu analipwa kwa wingi. Mungu anakaa kwenye kikao chake, anasema akina Elifazi Mtemani na akina sijui Eldadi sijui akina nani, anasema kaeni hapa. Katika kumrejesha Ayubu mtumishi wangu, mlinena vibaya mkapitiliza, laana zinawafuata kwa kumnenea vibaya mtumishi wangu. Tufanyeje sasa? Ndio nakwenda kufundisha leo sasa. Anasema huyu huyu Ayubu huyu awaombe. Mimi nikifika mbinguni kuna vitu nahitaji niongee na Mungu anieleweshe. Japo ninaamini kwamba akili itabadilika, huenda sitamuuliza swali hata moja. Moja wapo ni hii. Hizi sheria zinanichanganya sana. Hawa jamaa wamekuja kwa lengo la kumrejesha Ayubu arudi kwa Mungu. Tuko sawa sawa eh? Lakini wakachapwa. Tena siku ile walivyoombewa wakatoa na kafara. Ni sawa na Ibrahimu ameenda amedanganya kwamba Sara ni nani?
Alisema ni nani? Yule jamaa akatoa oda aletewe na akalipa na mahari. Usiku kabla hajaingia kwake akatishwa kwenye ndoto. Vitisho kwelikweli. Na ndoto zile alielewa, maana ni mtu wa Misri. Egypt walikuwa wanajua namna kutafsiri ndoto. Akashtuka akaambia usimsogelee huyo, ni mke wa mtu huyu, huruhusiwi. Akashtuka akasema, lakini aliniambia ni dada. Akasema, nimeichapa nyumba yako tangu juzi kwa ajili ya huyu mwanamke. Kosa langu ni nini? Alisema dada yake. Anasema ndio maana nimekuzuia usiingie, lakini nimechapa nyumba yako. Sijasogea kwako bado, ila wewe nimekustopisha, maana moyo wako ni mweupe. Mrudishe kesho. Na cha pili, utoe sadaka na akuombee, maana ni nabii. Mimi swali langu kwa Mungu, huyu bwana kakosa nini? Maana yeye aliuliza, bwana ni mkeo? Jamani, sinaona ni mtu mzuri huyu kabisa eh? Akasema hapana, ni dada. Basi nahitaji kumuoa. Nyumba ikapigwa. Sheria za asili ni kitu kingine kabisa. Ndiyo sababu kwa kuwa mimi sichungi Magomeni na nitaondoka kesho kutwa, ninawaambieni hili wote wanaonisikiliza. Sheria moja ya asili mbaya sana inalinda mtu yeyote aliyetengwa kwa ajili ya utumishi wa Injili. Aliyetengwa, aliyewekwa mikono kwa ajili ya zoezi hilo. Ukimnyoshea kidole kwa nia ya kufanya apate maumivu, sheria inafanya nini? Hata kama amekosea. Nina ushahidi wa kibiblia. Daudi aliulizwa, kwa nini hujamshughulikia Sauli? Anasema najua na roho wa Mungu hana, ila ni masihi wa Bwana. Haleluya. Wenye taabu kubwa ambao nawahurumia sasa hivi ni watoto na wake wa mashemasi na wazee wa kanisa na ndugu zao. Maana wanawaona wale wazee katika kofia. Tena unaweza ukashangaa pale nyumbani wewe ndio mdogo. Kwa hiyo wewe ni mzee wa kanisa, lakini kaka yako anakuona bwana mdogo. Sasa na nyie mliopewa hii rungu ya mafuta na nini, mmeonywa pia, mmeambiwa kwamba msiwe na wepesi wa kutamka. Maana yule malaika mliyepewa kuwalinda ninyi hajui ulitamka kwa hasira au ulidhamiria, yeye anachapa. Nimeenda mbali kidogo. Mabaraza ya kanisa ndio hivyo hivyo. Mzee wa kanisa amekaa pale anachea kikao. Alafu kuna bwana mmoja mbabe tu ananyoosha mkono anamwambia usituletee ujinga. Simple statement. Na mzee naye akasema, sawa basi ngoja nibadilishe, twende vizuri. Au kwa kuwa yeye ni mwanadamu akatamka akasema, ha, hujui mimi nimewekwa hapa, tutaona. Hiyo neno tutaona, malaika aliyepewa kulinda kile kiti hajui mzee alikuwa na hasira au alikuwa ameongea kawaida, anakwenda kukushughulikia. Ni kama ukute rais yuko hapa mbele anaongea, alafu akaongea tu akasema fulani ananiangalia vibaya, habari yako imeisha. Yaani hata kama aliongea tu kwa bahati mbaya, imeisha. Sasa nasema hivi kwa sababu kuna watu wengine unakuta kwenye maisha yako kuna kitu kinakupiga, kinakupiga, kinakupiga. Kumbe kuna mzee wa kanisa shemasi ulimtamkia vibaya kanisani. Nakumbuka tumeona kile kitabu kinasema ile sheria huwa haikosei. Yenyewe inakumbuka, inakumbuka kabisa. Kuna siku alisema hivi. Kuna siku shemasi alimwambia nyanyuka kwenye kiti umpishe mtu mwingine. Alafu yeye akamjibu shemasi vibaya kwa kuwa alimuona katika sura ya shemasi au katika sura ya nyumbani. Yule anayehusika kulinda shemasi, si mmegundua mashemasi tunawawekea mikono eh? Si mnajua hiyo jamani eh? Sasa yule malaika aliyepewa kulinda hicho kitengo cha kiti cha shemasi anaenda kuwataki. Unashangaa biashara haziendi, unashangaa, samahani kutumia hii lugha kidogo, unashangaa mwingine hapati watoto, anashindwa. Hivi hii imetokea tokeaje? Roho Mtakatifu anaweza kukukumbusha akakwambia pigo ulilonalo ni kwa sababu kuna Kiongozi wa Mungu ulimsemesha vibaya. Mnakumbuka stori ya Daudi na bi mkubwa wake Mikali binti Sauli? Naongea na watu au na binadamu. Jamani, kama hukumbuki sema sikumbuki. Mbona mmepigwa na butwa? Mnakumbuka stori ya Sauli na Mikali binti Sauli? Wangapi wanasema sikumbuki, tuambie. Aha. Daudi alivyoenda kuchukua sanduku la Bwana alirudi akawa anacheza. Alicheza, alicheza, alicheza kwa sababu alikuwa anavaa kama Wamasai, nguo zikafanya nini? Zikadondoka. Sasa bi mkubwa kipenzi cha Daudi alikuwa ni Mikali binti Sauli. Huyo ndio alikuwa mke wa Daudi kipenzi kuliko wengine wote. Akisema neno Daudi hageuzi. Wakati ule Daudi anarudi, yule bi mkubwa alikuwa anachungulia, akaona ile nguo imedondoka. Alivyokuja ndani akamfungia Daudi ndani, akaongea kama mume na mke, akasahau kofia. Akamwambia Daudi, leo umedhalilisha hata utawala wako. Nguo imedondoka tena mbele ya wajakazi wako. Heshima yako yote leo imekwisha mbele ya watu. Daudi aliposikia vile, na yeye akasahau kwamba anatakiwa aongee kama mume, akaongea kama mfalme. Akamwambia binti Sauli, akamwambia, niache kushangilia kwa kufurahia mbele za Mungu wangu aliyetuletea sanduku ambalo limepotea muda mrefu. Leo hii unaniambia kwamba nimedhalilika. Daudi kwa hasira akasema, nitadhalilika kwako wewe, lakini kwao nitaendelea kutukuzwa na mbele za Mungu nitatukuzwa. Pale pale Biblia inasema Mikali binti Sauli akafungwa tumbo lake, hakuzaa mpaka kifo. Sio kitu kidogo. Mimi nione hivi na kuongea kwangu kote hivi ninavyoongea namna hii, nikiwa nimekaa pale, shemasi akija kuniambia nenda ukakae hapa, fanya hivi, wakati ule kwenye position yake ninampa heshima yake, maana nikiwa nimekaa pale nimetulia, mimi sio pastor, ni muumini. Haleluya, haleluya. Sasa nikiongea na wazee wa kanisa na mashemasi huwa nawaambia muombeni Mungu sana awape hekima, kwa sababu katika nguvu uliopewa haijui umekasirika hujakasirika. Kwa hiyo kuna saa nyingine kibinadamu unajikuta umetamka kitu na kinampata mtu, na kuna watu wanateseka katika maisha kwa sababu ya maneno yetu viongozi ambao tulitamka, walituudhi ndio kabisa, lakini kuna saa ilitakiwa ukisikia lile neno utulie, na kama ukijua umelitamka na likatokea, kama kiongozi lazima ulitoe haraka, withdraw. Umepandwa na hasira kwenye baraza la kanisa, halmashauri ya kanisa, mtu amekusemesha vibaya, hasira zimepanda, ukamjibu. Usije ukamaliza ile halmashauri kabla huja withdraw lile neno, maana litampata yule mtu. Mwite baada ya pale ya kikao, mwambie njoo, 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 njoo. Nilikasirika saa ile, nilitamka vibaya, njoo nikuombee. Haleluya. Mweke mikono, mshike mikono au muombe utakavyoongozwa na Roho wa Mungu. Mwambie Mungu, huyu alitamka neno baya, nilikasirika na mimi nikatamka vibaya, naongea mbele yako, msamehe. Na utusamehe wote, tuwe watoto wako. Kwa nini nasema hivi? Kanuni pia haikuachi mzee wa kanisa, kanuni haikuachi pia mchungaji. Kanuni inasema hivi, kipimo unachompimia mwenzako na wewe. Heri wenye rehema, maana watapata nini? Rehema. Ufanyeje ukijikuta kwamba unachapwa na hii? Jambo la kwanza, omba ufalme wa Mungu uje katika maisha yako. Ufalme wa Mungu unapokuja unatoa haya migogoro yote. Ili ni ombi ambalo Yesu alitufundisha na lina umuhimu katika area zote. Ni kama vile mfanyabiashara anaposema naona biashara yangu haiendi. Acha maombi mengi. Saa nyingine umeshindwa kuongea, unakuta maneno ya kuomba yameisha. Mwambie Mungu, ufalme wako uje katika biashara yangu. Omba ufalme wa Mungu utawale katika ile biashara yako. Haleluya. Ufalme wako uje. Omba sana hili. Sikia sentensi hii kwenye kitabu cha Medical Ministry ukurasa wa 252. Anasema, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Lakini kama tukijikita kwa Mungu na kwenye ufalme wake, ufalme wake utakuwa ndani yetu na karibu nasi.
Haleluya. Sikia wafanyabiashara, nyuso za wanaume na wanawake wanaozungumza na Mungu ambaye ulimwengu usioonekana ni halisi kwao, huonesha amani ya Mungu. Wanabeba pamoja nao angahewa la mbinguni kunjufu na la kupendeza. Ngoja nirudi tena kwenye hii sentence. Kuna maneno mazito yako hapo. Watoto wa Mungu mlioko hapa, isikilizeni vizuri sentence. Nyuso za wanaume na wanawake wanaozungumza na Mungu ambaye ulimwengu usioonekana ni halisi. Nimeweka nukta hapo. Ukisikia hapa mbele nimetamka neno ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, maana yake ni ulimwengu usioonekana. Hapa Ellen White anasema huo ulimwengu ni halisi. Usije ukadhani kwamba ni wa kufikirika, ni halisi. Wana utawala wao, wana vitu vyao. Na kwa taarifa yako, chochote unachokiona kwenye ulimwengu wa mwili kilianza kuonekana kwenye ulimwengu usioonekana kwanza, kikaja hapa. Ndio maana hata tukiingia kwenye uchaguzi wa makanisa, nadhani mmeshamaliza uchaguzi nyinyi, mmeshamaliza. Hii ni Januari, mlishamaliza. Kwa haki kabisa inatakiwa kabla ya kuingia kwenye uchaguzi wowote tuingie kwenye maombi serious kabisa, ili kufanya uchaguzi rohoni, ili tukikaa inakuwa rahisi kupata majina yaliyochaguliwa katika ulimwengu usioonekana. Haleluya. Na inakuwa rahisi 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 kabisa. Sasa ukilielewa hili, chochote ambacho kinakupata kama matokeo ili kureverse, cha kwanza shikilia ulimwengu usioonekana kwa njia ya imani. Haleluya. Na ule ulimwengu usioonekana una baraka zake. Dai zile baraka kwa njia ya imani. Ni kitu muhimu sana. Kwa nini nahitaji kwanza ukamate ulimwengu usioonekana? Katika ulimwengu usioonekana ndipo utaanza kufunuliwa ulianguka wapi. Haleluya. Hatua ndipo inapoanzia hapa. Hakuna mtu anayeweza kujua dhambi bila kufunuliwa na Roho wa Mungu. Hebu twende, kama unapenda kuandika unaweza ukaandika hizi hatua kwa haraka haraka. Ya kwanza, ufalme wa Mungu uje katika maisha yako. Haleluya. Namba 2, tambua tatizo. Tambua tatizo. Andika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 fungu la 40. Tambua tatizo. Tambua tatizo. Anasema na tupime njia zetu na kuzichunguza na tumrudie Bwana. Hapa ninamaanisha nini namna ya kureverse ili kurudi? Sikiliza hapa vizuri. Ndugu zangu mnaonisikiliza, ikiwa kuna zawadi kubwa tuliyopewa na Mungu ni zawadi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa basi, hii nguvu ya Roho Mtakatifu tulionayo haijatumika vizuri kwenye maisha yetu kwa sababu hatujui namna ya kuitumia, namna ya kutumiwa na hii nguvu katika maisha yetu. Wakati mwingine chochote unachokipitia, dhamiria kupiga magoti kabisa, mwambie Mungu, nimesikia somo, nimeelewa, nimeamua kuchukua hatua, ninahitaji kwa neema yako. Ikiwa kuna kitu cha kunifunulia nijue nilijikwaa wapi, nifunulie. Asa katika maombi yetu, moja ya makosa ambayo tunafanya ni haya: tunajua kuomba lakini hatujui kusikiliza. Inaingia akilini hiyo, eh? Ukiuliza watu wengi sana akipiga magoti maombi yake binafsi, unaomba, unajua kuomba, unajua kueleza, Mungu nisaidie, nipatie hiki. Lakini je, huyu Mungu ambaye kila saa unamwambia, kila saa unamwambia, kuna saa unatulia ili uweze kusikiliza. Moja ya kanuni ambayo utaanza kuenjoy kuanzia sasa ukiweka kwenye maisha yako, ingia kwenye maombi yako binafsi, jifungie chumbani, nenda mlimani, nenda kwenye hizi nyumba ambazo nimezitaja, nyumba za maombi ziko nyingi sasa hivi, maeneo mbalimbali watu wamezifungua, unaenda unafanya maombi yako, unafunga. Lakini ukishaongea, hebu kaa pale kwenye magoti yako, tulia kabisa, usinyanyuke magotini, tulia, sikiliza kwa ndani kabisa, utaisikia sauti ya Mungu ikikusemesha. Haleluya. Sijui Hata kama una kazi iko mbele yako, hata kama una mkataba unakwenda kusaini, hata kama una interview unakwenda kufanya, fanya maombi alafu kaa utulie, msikilize Mungu, msikilize Mungu. Sasa watoto wa Mungu mlioko hapa, kwa neema ya Bwana, tumeharibiwa eneo letu la kumsikia Mungu, limeharibiwa na maisha yetu. Kwenye kile kitabu ambacho nimeshauri angalau kila mmoja aweze kuwa nacho, kinaitwa ni Adventist Home, ambacho kuna lugha ameita kwa Kiswahili, wainjilisti wa vitabu atanisaidia, Mama Kikula kama unakumbuka. Ni kitabu kikubwa, si familia ya Kiswahili, kuna namna amekiweka, sikumbuki vizuri, lakini cha blue hivi. Kumbe anaenda kuleta, kilete kabisa. Kile kitabu ukisoma, kuna eneo pale ameelezea kuhusu vyakula na maisha na jinsi ambavyo vinaathiri sehemu yetu ya rohoni. Ndio maana mara nyingi ukiona nikisimama siwezi kumaliza wiki nikiwa naongea na watu bila kuambia habari ya kufunga na lishe. Ni vitu muhimu sana. Hicho kitabu hiki. Hii kitabu ni muhimu sana, hii kitabu hiki. Natamani angalau kila mmoja aweze kupata kopi yake. Wanauza shilingi ngapi? 25 tu. Wamekiita Siri ya Ustawi wa Familia. Siri ya Ustawi wa Familia. Kakisome kitabu vizuri, ndio kimeeleza habari ya vinywaji, kwa nini tunakataa watu wasitumie tumbaku, pombe na vitu kama hivyo. Vimeelezewa humu. Kwa nini pia wengine sasa hivi tunapiga kelele kuhusu GMO watu wasitumie, lakini mzee Odera juzi nilimpa pressure humo ndani wakati namwambia juu ya plastic particles ambazo zimekuwa ni tatizo kubwa sana sasa hivi katika utafiti wa kisayansi. Zinaathiri mpaka ubongo. Yaani tuna plastic particles nyingi ambazo tunatumia, na bahati mbaya watoto wetu tangu tunapoanza kuwalea umeelewa vile vya kunyonya eh? Kwa hiyo wanakuwa na hizo plastic particles kwenye miili yao. Watafiti wamegundua zinaenda direct kwenye brain, zinavuruga mfumo wa hormone. Ndio maana tumekuwa na tatizo kubwa la sperm counts leo, imekuwa ni shida. Vitu vingi sana viko hapo, lakini kwenye spirituality vyote hivi vinaathiri uwezo wako wa kumsikia Mungu. Kwani kama plani ya wapinga Kristo kwa makusudi kutuingiza kwenye mgogoro huo na kuchokoza tu, na kuchokoza tu. Kama plastic particles ni mbaya, na moja ya maeneo ya kupata ni kwenye chupa za maji tunayokunywa haya, na zikipata joto zina leak zile particles na tunakunywa bila kujua. Kama hiyo ni sababu, ni kweli imetajwa sana na inavuruga homoni na uwezo wetu wa kufikiri na vitu kama hivyo. Vipi kuhusu sim tank tena zina rangi nyeusi? Tunaanza kuamka usingizini kidogo eh? Ndio sababu kuna wakati mwingine unaweza ukaongea na watu, msione kwa nini nimejikita zaidi kwenye kufundisha kuliko kuhubiri. Ni kwa sababu kuna saa unaweza ukaongea hapa ukadhani watu wamekuelewa, lakini wamekuangalia hivi, plastic particles. Mimi kwa imani yangu nasema Yesu akichelewa miaka 50 au 100, hii dunia itajiharibu yenyewe. Yaani tumeshaharibikiwa kiasi kwamba natoa tu mfano. Kati ya watafiti ambao nawakubali sana katika hizi research, mmoja wapo ni Dr. Joseph Mercola na timu yake. Harvard University wanafanya kazi the best, nao pia nawakubali sana kwenye hizi tafiti. Walichukua watu ambao wanafanya mazoezi wakiwa wamevaa vile vinguo vya mazoezi vile, si mnavifahamu vizuri eh? Vimebana. Wakaangalia miili yao imeabsorb, imevuta plastic particles kutoka kwenye nguo walizokuwa wamevaa wakati wa mazoezi.
Hizo polyester, hizo si nini, vikorokoro. Siku moja niliposti kwenye peji yangu ya Instagram nikasema kwamba natafuta mtu ambaye anauza mashuka ya linen. Sasa watu wakasema, "Pastor, utuambie siri, linen ina nini? Linen ina nini?" Sikuwahi kujibu hilo hoja mpaka sasa hivi, huenda ndio naanza tu kusema kwa haraka haraka hapa. Linen ipo kwenye Biblia, ni nguo ya makuhani, ilikuwa inatajwa wavae hivyo, kitani safi. Na ilikuwa ni marufuku kwa kuhani kusimama na kuhutubia akiwa amevaa nguo mchanganyiko isipokuwa linen. Lakini sayansi imekuja kuprove ya kwamba baadhi ya nguo tunazotumia zipo kwenye huu mgogoro ambao nautaja hapa, zinamaliza energy yetu. Ndio maana kuna baadhi ya shuka ukijifunika, ukiamka asubuhi unajisikia unaamka lakini umechoka. Sitangazi biashara maana siuzi linen. Wengine kama umeiona kwenye maisha yako ya kulala usingizi, utajikuta kuna baadhi ya shuka ukijifunika au ukilalia, unajikuta kwamba unaweza ukaamka katikati ya usiku una kiu. Hawezi ngoja nikanywe maji kidogo. Lakini nenda ukajaribu linen. Pata shuka yako ya linen, funika kitanda chako vizuri, na maanisha tandika. Mimi ni Mpare, huwa tunafunika hatutandiki kule Upareni. Weka vizuri kabisa, alafu ndio uifunike, ujifunikie. Nenda ukatesti asubuhi ukiamka jinsi unavyojisikia. Mungu hakukosea kuandika linen kwenye Torati. Sababu sijaongea habari ya vikombe vya plastiki. Sasa tufanyeje basi ili kusikia sauti ya Mungu? Kiukweli wanafalsafa wote unaowajua, akina Plato, akina Aristotle, unaofahamu wote ambao walikuwa na uwezo mkubwa wa akili, wote hao wa Musa unamfahamu kwenye Biblia, Yesu mwenyewe, hawakuingia kwenye mazungumzo na Mungu serious kabla hawajaingia kwenye mfungo kwanza. Haleluya. Ndipo utasema, kwa nini pastor unaongea habari ya mfungo? Mfungo, ukiingia kwenye kufunga una detoxify mwili, unatoa hayo matakataka ambayo tunaongea habari zake, yanaondoka yote. Yakiondoka sasa, ukiingia kwanza, kuna stage moja ambao wanaita ni autophagy, ambayo mwili ukifikia hiyo stage unaanza kula takataka wenyewe wenyewe. Na hiyo stage kwenye kufunga ukiifikia, ukitaka ujue umefikia hiyo stage, ukiacha kula chakula utaanza kusikia harufu ya mdomo inakuwa mbaya zaidi. Ukisikia imeanza kuwa mbaya zaidi na ulipiga mswaki, umeingia kwenye autophagy ambayo ni nzuri, mwili umeanza kula matakataka. Mtu yeyote ambaye uko kwenye jambo serious, unahitaji usikie sauti ya Mungu kufanya maamuzi. Kijana, unahitaji kujua mchumba ni yupi. Acha kuomba maombi ya kawaida, ingia kwenye mfungo serious ili area yako ya kupokea iwe safi, uweze kumsikia Mungu akikusemesha. Haleluya. Naamini tunaanza kuelewana sasa. Taratibu, taratibu. Afya yako sio kwa ajili tu ya mwili, ila ni kwa ajili ya roho yako pia. Mpenzi, naomba ufanikiwe. Unakumbuka hilo fungu we? Waraka wa Yohana. Akataja vitu vingapi jamani? Viwili. Roho yako na afya yako. Mazoezi sio optional. Yaani kija hoja ya mazoezi sio habari ya kujadili. Hapana. Usijadili kuhusu mazoezi. Ni sehemu ya maisha yako. Fanya hivyo. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa ukiingia kwenye maombi haya, umeomba Mungu nisaidie niweze kujua wapi nimejikwaa. Tulia, msikilize Mungu, msikilize Mungu vizuri. Utasikia Mungu anakusemesha. Mungu haongei kwa sauti za vitisho. Ndio kitu cha kwanza hicho. Ndio maana malaika walipotokea siku zote, watu walipoogopa, kauli ya kwanza, usiogope. Mungu anaongea na wewe na sauti ya upole, ya utulivu. Ndio sababu nina recommend zaidi muziki uliotulia wakati wa maombi haya. Kitu kilichotulia, sikiliza kwa taratibu. Kama ni piano yako, kama umedownload muziki wako, sikiliza ukiwa umetulia. Lakini ukitulia utasikia Mungu anakusemesha. Mara ya kwanza ukianza kuisikia sauti ya Mungu ndani ya nafsi yako, unaweza usielewe. Ni kawaida kukosea. Tumeelewana eh? Ni kawaida. Kwa hiyo ukikosea usije ukapanic.
Mbona kama sijamsikia vizuri? Hapana, ni kawaida. Kukosea ni kawaida. Hata Samueli alivyoitwa na Mungu mara ya kwanza hakujua. Ikabidi aende kwa mzee Eli. Umeniita baba? Asema hapana, rudi ukalale. Akaenda mara ya pili. Alivyokuja tena ile mara ya pili, Eli akajua ni Mungu anaongea. Ila bwana mdogo huyu hajui namna ya kumfanya Mungu aendelee kuongea. Hajui kujibu. Akasema sasa ukisikia tena awamu hii sema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanya nini? Mungu hawezi kumuongelesha mtu ambaye yuko bize na simu. Mungu hawezi kumuongelesha mtu ambaye yuko bize na kuangalia magari. Mungu hawezi kumuongelesha mtu ambaye yuko bize na shughuli za kila siku. Ndio sababu maombi serious yote yanataka uondoke katika mazingira yako ya kawaida. Haleluya. Maombi yote serious. Yesu akiwa kwenye maombi yake serious alikuwa anakwenda mlimani. Dar es Salaam hatuna mlima, huenda labda ipo lakini hatuna. Ila mimi nasema hivi, ilitakiwa, ni kwa sababu tu ya dhambi imekuwa nyingi duniani, ilitakiwa makanisa yetu haya yote yawe wazi muda wote 24/7, ili mtu anakuja hata kama ni usiku wa manane, anatafuta kona yake pale, anatulia, anaongea na Mungu wake. Na ukikuta mtu yuko kanisani, yuko kwenye maombi, usimsalimie. Watu wengine hawaelewi, anaenda habari za leo. Mtu anaongea na Mungu wake, mwache. Haleluya. Magomeni nimewachokoza tu, siwaingilii maamuzi yenu Magomeni. Na jana juzi nilisema, nimesema tu, yani nimeropoka tu. Yani nawaza eneo kama Kwembe, tungekuwa na spiritual center yetu pale. Pametulia kabisa, hakuna kelele. Sijafika, kwa hiyo sijui majengo mliojenga. Naongea tu. Yaani unawaza tu kwamba tuwe na eneo letu kama lile, pametulia. Mtu yuko kwenye mfungo wake, anaenda kule, anatulia, anakaa, anaongea na Mungu siku zake 7 anatoka. Siku zake 3 anaondoka. Sehemu iliyotulia. Moja ya vitu vinavyo interact akili yetu kuongea na Mungu ni wifi. Hizi wifi ziko majumbani kwetu, hata mimi ninayo. Zinavuruga, zinavuruga, zinavuruga kabisa kabisa. Ubongo wako hauwi katika utulivu. Siongelei kwamba wifi ni ya kiroho, naongea sayansi. Haleluya. Tulia, msikilize Mungu. Atakuambia, mwanangu, hiki unachokipitia kuna yatima. Kati ya vitu ambavyo vimenifurahisha sana, vimenipa nguvu ya kuendelea kuongea hapa. Yaani imeni encourage nikawa na nguvu kubwa kabisa ya kuongea. Msione kwamba mimi sichoki, nachoka. Kwanza mnaninyonya hivi, mkinisikiza hivi ndio mnanimaliza kabisa. Maana hata Yesu alivyoguswa nguvu zilifanya nini? Zilisha. Lakini na mimi usiku nikirudi, nikiondoka, naenda kwa Mungu, napiga magoti, ananipa nguvu mpya, ananipa nguvu mpya. Na njia ambayo Mungu ananipa nguvu mpya ni ile anayonionyesha kwamba kazi unayofanya sio bure. Jana nimepigiwa simu na mtu usiku, nilikuwa kwenye maombi ya saa 8 ya usiku. Nikashangaa huyu mtu amejuaje ananipigia simu kwa WhatsApp masaa ya saa 8? Nikapokea. Bahati mbaya, nimesemaje? Watu wengi wa madhehebu mengine wanapoongea na mimi wanadhani kana kwamba nahudumia Wasabato peke yao. Kwa bahati mbaya sana. Akaniambia mimi ni Mkatoliki. Nikamwambia hiyo cha kwanza mimi sio hoja yangu. Hoja yangu wewe ni mtu wa Mungu, imenitosha hiyo. Akanambia nimekusikiliza jana na juzi. Anaambia sasa kuna mashamba nilichukua kijijini ya watoto wa marehemu. Moyo umeniuma, nahitaji kurudisha. Nikamuuliza eka ngapi? Anasema 20. Sasa kwa nini umenipigia? Akasema nimekupigia, nahitaji nikupe namba ya hawa watoto, maana wanasali kanisani kwenu, uwapigie. Tulikosana kweli kweli. Kwanza uongee nao utupatanishe, lakini baada ya hapo wakubali kunisamehe, niwarudishie mashamba yao. Haleluya. Mzee Odera hujui, ndio nakuambia leo mimbarani. Ndio leo Mzee Odera anasema, mbona leo umechelewa sana? Nilikuwa namaliza na mtoto mkubwa wa mwisho wa ile familia. Mkubwa.
Wengine wote tuliongea, akabaki kaka. Tumesumbuana muda mrefu, muda mrefu, tukaongea, mwisho kabisa yule jamaa fungu moja lilimmaliza nguvu la sala ya Bwana, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe. Nikamuuliza swali moja, nikamwambia uko tayari kwenda mbinguni? Akaniambia ndio mchungaji. Uko tayari Mungu akusamehe dhambi zako? Anasema ndio, niko tayari. Nikamuuliza wewe una dhambi kabisa? Anasema ninazo za kutosha. Unataka zifutwe? Ndio. Nikamwambia mimi na wewe tusali sala ya Bwana tunavyoongea kwenye simu. Tukasali sala ya Bwana wote kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako. Tukafika hapo, utusamehe makosa yetu. Unakumbuka mzee nikakutumia kumwambia nilikuwa kwenye simu ndefu kweli kweli. Akasema pastor, mbona ile fungu kama naliona jipya, nilisoma siku zote. Nikamwambia rudia tena. Utusamehe makosa yetu kama nasi. Nikamwambia huyu bwana ametubu, amekiri, anarudisha mashamba yenu. Kwa nini bado unashikilia hili jambo? Anasema pastor alitutesa sana, tuliumia kama familia. Nikamwambia ndio, amekiri. Nikamwambia mimi huyu mtu hata sura simjui. Namba yangu amepewa na nani? Mimi sina habari. Saa 8 ya usiku akaniambia pastor, kwa hiyo una maana kwamba mimi nisipomsamehe huyu jamaa siingii mbinguni? Nikamwambia ndio. Maana maandiko yanasema hakiingii kinyonge, na wewe una unyonge wa kutokusamehe. Akasema pastor ni ngumu. Nikamwambia ni ngumu lakini imeze. Hivyo hivyo. Nikamwacha kwenye simu. Ukiona mwanaume anapumua kwenye simu kwa muda mrefu ujue kichwa kinafanya kazi. Na mimi nikamwacha, kawaza kawaza. Mwisho akasema pastor nimekubali. Nikamwambia kama unakubali tuingie kwenye conference call. Ni mwadi huyu bwana, ni hadi na wadogo zako, tuanze mjadala. Asema niko tayari. Wakati huo nimekaribia hapa kwenye mataa, nikapaki pembeni. Kaingiza wote kwenye conference call. Tukaongea, tukaongea. Wadogo zake tulishamalizana nao, walikuwa wepesi sana kupokea. Bosi ndiye alikuwa mgumu. Mwisho akasema wote wakasema tumemsamehe. Hivi ninavyoongea na nyie, wakati nimaliza mazungumzo, yule bwana akaniambia mchungaji, kwa sababu limeisha, nafunga safari naenda kule kuwakabidhi eneo lao. Haleluya. Injili ina nguvu ya kubadilisha maisha. Mchungaji, unamaanisha nini? Huyu bwana katika maongezi yangu moja nilimuuliza, baada ya kusikiliza somo la jana na juzi, nini kimekusukuma? Anasema mchungaji, niliingia kwenye maombi ya dhati juu ya jambo ninalopitia wiki mbili zilizopita. Anambia mchungaji, mimi sikujui, mimi sio msabato, sikujui wewe, lakini nikiwa katika maombi nasikia sauti na nisemesha, nitakufundisha, nitakufundisha. Utanifundisha nini? Nasema sielewi. Anasema siku hiyo ambayo nadhani ni juzi kama sijakosea, ndio nimeanza hili somo. Anasema nimekaa nikasikia ile sauti tena inanirudia, isikilize sauti yangu kupitia mahubiri. Sasa mahubiri yapi? Anasema ndipo nikaingia kusearch. Nilivyosearch neno mahubiri na kuja Mahubiri TV, nikaklik nakuta uko live unaongea mambo hayo hayo. Anasema nilikuwa nalia kama mtoto huku naangalia. Ukimsikiliza Mungu, kama kuna mahali ulitenda, Mungu atakwambia tu. Yaani Mungu ni mwaminifu. Atakwambia kuna mahali umechemka hapa, rekebisha. Na wengine itawagharimu kuwapigia simu watu kuwaomba msamaha. Kubali. Haleluya. Haleluya. Sasa nakimbia kwa spidi kidogo maana hitaji ikifika 1:30 nimemaliza hii habari. Tubu na ukiri dhambi. Hapa kuna kitu muhimu sana. Na wengi kwenye maombi tunachemka hapa. Acha zile stori za kumwambia Mungu nilitenda dhambi kwa kuzidiwa. Hakuna kuzidiwa. Kila option ya ushindi wa dhambi Mungu alitupatia ilikuwepo kabisa. Inapokuja hoja ya toba, acha stori za kuzunguka zunguka. Nimewambieni ninachompendea Daudi ni kwamba Daudi alikuwa anamwambia Mungu straight kabisa kwamba hapa nimekutenda dhambi. Tena anasema wewe peke yako. Daudi hazunguki, hana story ya watu walinitenda. Mnajua ndicho kilichomsababisha Musa asiingie. Alikasirishwa, alikoseshwa, lakini alishindwa kutubu straight.
Tubu, kiri ulipokosea, acha mizunguko, acha story, kiri kabisa kabisa. Tubu na ukiri kabisa. Andika hili andiko, Yohana wa kwanza 1 fungu la 9. Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya. Namba 3. Oh, ni namba ngapi kwako? Namba 4. Acha kupanda kwa mwili. Nimesemaje? Kuna kupanda kwa mwili na kupanda kwa roho. Ni upandaji wa aina tofauti. Acha kupanda kwa mwili. Wagalatia 6:8. Apandaye kwa mwili wake, katika mwili huo atavuna uharibifu, bali apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Kwa hivi vitu viwili vizingatie. Tunaposema kupanda katika mwili, maana yake ni nini? Katika haya matendo yote ambayo tunavunja kanuni za asili, ukiyachunguza vizuri kabisa katika maisha yetu, kuna kitu tulichokuwa tunahitaji kama faida. Hapo nimeeleweka hapo? Kwa kama ulidhulumu mtu, ulikuwa unatafuta faida hapo. Kama kuna mtu fulani ulimkandamiza, ulikuwa unatafuta faida. Yaani ulikuwa unapanda katika mwili. Mwili ulikuambia tenda hivi ili upate. Muondoe huyu madarakani ili ukae wewe. Mwili ndio unakusukuma hivyo. Acha kupanda katika mwili. Kwa mwili ndio unakuambia hayo yote hayo. Mwili unakuambia haiwezekani akakutendea hivi ukamwacha. Hata wewe una uwezo. Angalieni mabosi wote ambao wamepewa neema ya kuwa bosi kwenye cheo cha juu kabisa, na mtu aliyeko chini yake akamtendea unyama, na huyu bosi akamsamehe na kumrehemu huyu mtu, huyu bosi anapata baraka za ziada. Haleluya. Maana yake ni nini? Ifikie hatua una uwezo wa kulipiza kisasi, lakini unaacha kwa ajili ya Kristo. Hiki ni kitu muhimu sana. Ndugu zangu, sio kila vita ya kupiga. Kuna vita zingine ukiziona ignore, achana nazo. Sio kila vita unajibu, vingine nyamaza kimya. Sasa kuna gia inatumika makazini. Hapa niongee na watu walioko makazini kidogo watanielewa. Kuna gia inatumika. Kuna baadhi ya wakubwa wanajua hizi sheria. Na wengi mnaowaona watu wakubwa wanafanya wafanyabiashara wakubwa unaowajua wengi wengi wengi, hasa wa imani ya Kiislamu, wanajua hizi sheria, wao wanafundishwa kabisa. Yaani wao ni sehemu yao. Ndio maana unaweza ukashangaa siku ya Ijumaa au nini, kuna watu kibao wako hapo wanapewa vitu. Naongea na watu au na binadamu. Wanajua hii sheria kabisa. Moja wapo ya taasisi ya Kiislamu ambayo nilikumbana nayo nikasema, oh, wa kwetu wangelijua hiki kitu wangekifanyia kazi. Maana sheria ya asili haijui dini, ila inajua aliyetenda. Nilienda pale kwenye hospitali yetu ya General Hospital Dodoma. Wakati mwingine naongea hili kwa kufundishia, Mungu anajua moyo wangu, lengo langu ni kwa ajili ya kufundishia. Naweza nikaenda pale na kutoa labda chakula kwa wale kuna watu wanalala pale nje, wanalala hapo nje. Saa nyingine unaweza kuwapa dawa za kupaka ili mbu wasiwaume. Na huwa nikienda pale siendi hivi nilivyo, naenda katika staili ambayo hawatanitambua, kwa sababu nikienda hivi nilivyo kwa haraka, Pastor Mbaga, Pastor Mbaga, na nikienda hivyo nitakuwa nimepata thawabu kwao, sitapata kwa Mungu. Kwa naenda katika staili ambayo hawawezi kujua ni nani. Nikakumbana na mtu mmoja pale, akaniona akasema, wewe ni nani? Nikamwambia kwa nini? Sasa, nimeona unafanya kazi nzuri sana. Alichonishock ni hiki, akaniambia tuna taasisi yetu, huwa tunakuja kwenye hospitali na Dar es Salaam tunafanya kazi sana, tunatoa vyakula kwa wagonjwa bure. Nikasema hapa sawa sawa. Mbona wametuzidi mahesabu hawa jamaa? Watu wa Mombasa wanaonifuatilia sasa hivi online wanajua hiki ninachokisema. Nimeenda Mombasa nikapata habari ya bwana mmoja maarufu Mombasa, anaitwa Mombasa Cement. Amefariki. Siku moja nimeongea habari zake, akasema amefariki sio ni mwaka jana nadhani. Mombasa Cement anaweza kwenda tu, anapita barabarani hivi, akaenda kwenye ile sehemu ya feri ya kusubiria feri pale, anaona watu wengi waliojaa hapo. Haya, kama online wananisikia niendelee.
Kiona watu wamejaa pale wanasubiria feri, anaenda anamwambia kijana wake kati ya wale ambao wanafanya kazi kwake, anambia nenda ukaangalia watu walioko pale, pelekeni breakfast kwa watu wote walioko pale ambao wanasubiria. Kwa unashangaa watu wote wanapewa breakfast na hawajui imetoka wapi. Wanapewa. Akasema wenzetu wataendelea kupokea baraka maana kuna kitu wamejua. Sikiliza hapo kidogo nikwambie kitu kingine. Muda wa kuchota baraka ni alfajiri kabla jua halijachomoza. Siongee habari ya maombi ya familia, usije ukachanganya mada hapa. Naongea habari ya kwako wewe. Mungu atusaidie sana. Usipande kwa mwili. Unajua kwa mwili inakuwaje hapa? Unaanza kujiuliza, hawa watu wote ambao nawapa breakfast watanisaidia? Ndio hiyo. Usipande kwa mwili. Mwili unasemaje? Ukienda kuwapa breakfast nenda na kamera. Post status. Si ndio hivyo eh? Tukiwa feri wakati tunagawa chakula cha asubuhi kwa wahitaji. Acha kupanda kwa mwili. Usipande kwa mwili. Unaenda kumsaidia mtu mwenye shida. Kuna michango, kwa mfano kuna michango fulani ambayo unaiona kwenye mitandao wakati mwingine, kama kina Malisa wanafanya hiyo vitu sana. Anarusha pale, kuna mgonjwa asaidiwe sijui nini na nini. Mtu anatuma ule muamala, ana screenshot, anaweka status. Mchango wangu ni huu niliochangia. Umepanda kwa mwili. Wengine mnajua hii story, maana nimekuwa nikisema sana. Tulikuwa na kina Pastor Butoke Senior na wengine watu wa South Nyanza, watu wengi wengi. Tunapita mahali tukaenda kupata chai asubuhi, maana tulidamka asubuhi sana. Tunahitaji kulipa, tunashangaa yule bwana anasema kuna mtu amewalipia. Ni nani huyu mtu ambaye ametulipia? Tunaanza kuhangaika. Na tulikuwa wachungaji wengi sana. Kwa hiyo breakfast ilikuwa ni ya gharama ya juu sana. Maana tulikuwa tunaagiza tu, tunaagiza hatujui nani ametulipia. Wakasema kuna bwana alikuwa amekaa hapa, kwani hamumjui? Mwenyeji wetu akaambia humjui fulani? Anasema namjua. Yule anatuambia pastor, huyu mtu ambaye anasema amelipa ni bwana mmoja, ni mfanyabiashara, ni Msomali. Tukamuuliza yule bwana alilipa kwa kigezo gani? Anasema wakati mmekuja tu mmekaa hivi aliwaona, akaniuliza unawajua hawa? Anasema nikamwambia ndio, mimi nawajua, nimemuona mmoja hapo, huyu mfupi huyu. Kwa nani? Anasema hawa ni wachungaji hawa. Kumbuka huyu ni Muislamu. Sasa, ni wachungaji. Asema sasa sikia, breakfast hiyo watakayokula hapo leta, nitalipa. Na alipomaliza kuongea akaondoka. Mimi hata nikimuona leo simjui. Mwili ungemwambia wapatie breakfast mashehe wako. Tuko sawa sawa eh? Mwili huu ni mwili, usipande kwa mwili. Naongea hii tu kwa kufundishia. Kuna siku mbele yangu nilikuwa na option ya kumsaidia mtoto yatima ada. Wakati huo pesa niliyo nayo na mimi nadaiwa kwa mtoto wangu ada. The same time nina shida na kuna huyu yuko hapa, natakiwa nifanye uamuzi. Lilikuwa ni jaribu zito kwangu, kubwa kabisa. Nafanya kitu gani? Na nishatumiwa mwalimu huko anakuremind, alafu na wewe ni mchungaji. Na wewe unaanza kuambia wa mwalimu mkuu sijui nini nini. Nikasema hapa ndio kupanda kwa mwili na kupanda kwa roho. Nafanyaje hapa? Nikalipa ile ada. Nikampa yule mama ambaye ana changamoto ile pain slip, akaondoka zake. Shetani akaanza kunizomea. Mjinga wewe. Mtoto wako naye ana shida ya ada. Alafu umetoa. Ngoja arudishwe. Na wamesema kesho kwenye basi hawamchukui. Na kweli hawamchukui. Lakini nataka nikwambie kitu ambacho Mungu alinitendea cha ajabu sana. Mtu mmoja katika ile shule, kama sijakosea, alipelekewa kimakosa bili yangu mimi. Alipoiona, kwa sababu watoto wetu majina yanagongana, Akatazama, lakini huyu sio wa kwangu, lakini huyu mtu ninamfahamu. Akarudisha akamwambia, umenichanganya, huyu sio wa kwangu. Lakini akamuuliza, sema huyu ambaye nimeona hapa ni mtoto wa Pastor Mbaga kweli? Asema ndio. Sema basi nipe hii bili ya kwangu na hii bili ya Pastor Mbaga, na kwenda kuclear zote. Nimewaambieni hivi, nikisimama hapa na kuwahubiri hubiri ambalo mimi siishi, nitakuwa msanii. Msanii kabisa kabisa kabisa, msanii wa kiroho. Kama wale ambao wanatanguliza vijana wao wafukie vitu, alafu baadaye wanakuja kuambia tumetoa uchawi hapa. Huo ni usanii. Nikikwambia kwamba hakuna sana mimi napambana kati ya kupanda katika roho na katika mwili, nitakuwa nimekudanganya. Na mimi napambana, mimi ni mtu na damu na nyama kama wewe. Na mimi kuna sana angalia, unasema du, Mungu hili jaribu mbona kama ni zito. Na hapo Mungu anakuambia ulikuwa unahubiri mimbarani, do it. Ishi. Usipande kwa mwili. Usikubali kuwa na visasi. Haleluya. Hata kama mtu amekutendea nini. Watu ofisini ambao wanajua ya mambo, kuna gia moja wanaifanya bila kujua, lakini nataka nao niwafundishe pia wale mabosi. Natoa mfano wa dada yangu anayefanya kazi hapa. Mimi ni bosi wake kwa mfano. Huyu mimi tumekosana. Namwambia mhasibu mkate huyu mshahara. Mhasibu atamkata mshahara au atabana ule mshahara. Sie mimi niliyekata mshahara ila ni mhasibu. Kwa sababu najua sheria ya asili, nasema sio mimi niliyekata mshahara ila nilitoa oda. Sikiliza vizuri, usije ukajidanganya. Huyu mhasibu au HR uliyemwambia amwajibishe huyu kwa sababu ya bifu zenu ninyi, ukidhani sheria ya asili itamchapa huyu HR, itamchapa huyu mhasibu, umekosea. Itakuchapa wewe uliyempa oda. Daudi akachukua mke wa Uria, akaamua kumuua na Uria. Daudi hakumuua Uria kwa mkono wake mwenyewe. Aliandika barua kwa Yoabu, akasema mara ukipata barua hii umweke Yoabu mstari wa mbele, tena kwa wavizi yao, na mara maadui zetu wakija mumuache Uria peke yake. Uria akaachwa akafa. Mungu anamtuma Nathan, anamwambia nenda ukamwambie Daudi alichokifanya lazima atalipa tu. Lakini Daudi alikuwa mtata pia, kwa hiyo inabidi ukienda kwake ujipange. Nathan akamwambia kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na kondoo wake, na yule kondoo ni kama mtoto kwake, na ni maskini, hana chochote. Kale ka kondoo anakapenda kweli, maana hana chochote, hana watoto, ndio peke yake. Daudi anasikiza, hey, ikawaje? Anasema kuna tajiri mmoja akatembelewa na mgeni, akaamua kwenda kwa huyu maskini ambaye kondoo wake ndiye pekee, akaamua kumchukua na kumchinja kwa ajili ya kumchinjia mgeni wake. Daudi hasira zikapanda. Anasema kama ishivyo Bwana, huyu tajiri aliyefanya hivi kesho atashughulikiwa. Tena sio kushughulikiwa, ni kuchinja kabisa. Kabla hajauliza yuko wapi, Nathan akamwambia mtu huyo ni nani? Ni wewe. Akasema, nimefanyaje? Akasema umechukua mke wa Uria. Akasema kama haikutosha umemuua na Uria. Sasa tazama. Tazama. Bwana asema. Na Mungu na Daudi ni mabesti kabisa. Mpaka wanajadiliana adhabu wakati mwingine. Umewahi kuona wanajadiliana pia Daudi ni kuchapeje? Mungu akamwambia, mwambie Daudi rafiki yangu, pamoja na kwamba tuko vizuri na yeye, lakini katika hili siwezi kulibeba. Atapata adhabu yake. Ila sikiliza. Tulia hapo kidogo. Anasema kwa kitendo cha kumuua Uria Mhiti, hiki upanga hautatoka katika nyumba ya Daudi. Wakati Daudi anakimbizwa na Absalom, mnakumbuka hiyo story jamani, eh? Wakati anatukanwa na Shimei, Daudi akawaambia wale vijana, msije mkamwadhibu Shimei, maana hayo matusi ananipunguzia mimi matatizo, nabeba navuna. Ila akinitukana namna hii kuna vitu vinafanya nini? Vinapungua. Maana mtoto wa Daudi anaitwa Absalom alikuja kutoa oda, kaka yake anaitwa Amnoni akauawa mbele ya watoto wa mfalme wengine. Daudi alipoona ile tukio pap, akakumbuka Hapa ndipo navuna. Akarudi akatubu tena mbele za Mungu, akatubu. Pastor, unamaanisha nini? Inaniuma hata nikiongea hivi mbele yenu hiki kitu. Naomba tuingie kwenye maombi vizuri huko baadaye katika familia zetu. Wako baadhi ya watoto wanabeba upanga, hawakuutoa wao, ila wazazi wao ndio waliumiza watu kwa sheria za asili, wakaja kuchapwa watoto. Naomba usimame. Sasa hawa nao wataponaje? Ikiwa unapitia uzoefu kama huu, hawa nao wataponaje? Kuna saa Mungu atakufunulia utajua. Na Mungu akikufunulia ukijua, baraka yako iko kwenye Zaburi ya 51. Iko pale. Utaiona. Usipande kwa mwili, panda kwa roho. Wakati unapoleta maombi yako kwenye boksi na sadaka yako kwa kadri Roho anavyokujalia, mfalme alipoambiwa kuhusu ule mti mrefu na kwamba ni yeye, mwisho aliambiwa nenda ukatende mema. Nami nawatuma wote mnaonisikiliza mlioko hapa, moja ya njia nzuri ambayo itakusaidia kupunguza haya mambo na kuyaondoa, watendee watu mema. Haleluya. Watendee mema. Watendee watu mema. Mungu amekupa nafasi kwenye shirika, Mungu amekupa nafasi kwenye ofisi fulani, watendee watu mema wanaokuja kwako, watendee mema. Wanasheria, Mungu amekupa nafasi, umekuwa mwanasheria na umepita mitihani vizuri, unaenda kutetea watu kwenye kesi mbalimbali. Kuna watu ambao wewe mwanasheria, Mungu atakuonyesha kabisa kwamba huyu mtu pesa kweli hana, msaidie, msaidie. Huwezi kujua, msaidie. Siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatano, katika yale maombi ya usiku wa maombi, nitakuwa na maombi maalum kwa ajili ya wanakwaya, waimbaji wote waliojiandikisha kuimba kwaya. Yaani hata kama ulikuwa ulijiandikisha lakini hukuimba, njoo tufanye maombi maalum kwa ajili yenu. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji kuwatumia mwaka huu. Kwaya zote. Lakini pia leo nitakuwa na ombi maalum kwa wafanyabiashara wote ambao ulikuwa juu lakini umeshuka.
Usinipite Mwokozi,
Tunahitaji Bwana akuinue tena leo. Ombi maalum.
unisikie
Ombi maalum. Unapokuja kuleta maombi, angalia maboksi yameandikwa.
unapozuru wengine, usinipite.
Kuna ombi, boksi la maombi na kuna boksi la sadaka, usije ukachanganya. Leo itakuwa tofauti kidogo na siku nyingine.
Bwana, Bwana,
Ninaomba kwamba kila mmoja kwa kadri atakavyoweza utapiga hatua ya kuja hapa mbele. Haijalishi ni nani anayeitwa, wote mtakuja hapa mbele, na wale ambao siku ya leo ni siku ya kuomba nao watakuja huku mbele. Lakini leo mkutano wote utapiga hatua mbele, ishara ya kwamba unasogea mbele kwa ajili ya jambo hili muhimu la maombi siku hii ya leo.
unapozuru wengine, usinipite.
Mashemasi watatusaidia kuangalia maboksi ya maombi na sadaka kwamba yapo katika
Kiti chako cha rehema
hali nzuri.
nakitazama, magoti napiga pale, Bwana unisamehewe.
Hakikisha unapokuja unakuja na vitu vyako, usiache begi lako, usiache chochote kwenye kiti. Njoo na vitu vyako.
Bwana, unisikie.
Kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe pangu mimi na kuabudu.
Ninasema
Bwana
Yesu
Bwana, naomba
unisikie
unapozuru wengine,
naomba usinipite.
Sikiliza sentensi hii wakati watu wote tumetulia. Baada ya kuelewa kwamba usipande katika mwili, hakikisha unapanda mbegu ya haki kwa kutenda mema. Lakini muamini Mungu awezaye kurejesha. Mungu anaweza kukurejesha na kukubariki. Shetani asikukamate akili ukaona kama vile haiwezekani kurejeshwa. Inawezekana. Inawezekana. Tunapokwenda kuomba sasa, wale watu watatu waje hapa mbele. Tutaomba kwa ajili ya watu ambao inabidi warejeshwe. Mimi sijui ulikuwa unapitia uzoefu gani, lakini Mungu anaweza kukurejesha tena. Je, katikati yetu kuna wale watu ambao wanasema, mchungaji, Ijumaa hii ni Ijumaa ya mimi kubatizwa? Anyoshe mkono wake mahali alipo. Mtu ambaye anasema mimi niko tayari kubatizwa siku ya Ijumaa, nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante sana. Bwana akubariki sana. Asante sana. Mwingine, asante sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Mwingine, asante sana. Asante sana. Je, kuna mwingine mahala fulani ambaye huenda sijamuona? Wale pale. Asante sana. Bwana wabariki sana. Njoni hapa mbele hapa tuweze kufanya maombi kwa ajili yenu. Asante sana. Mungu akubariki sana. Njoni hapa mbele. Njoni hapa mbele. Hapo hapo sawa sawa. Njoni tu, njoo. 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 Je, kuna mwingine mahala fulani mumpishe aje? Njoo. Njoo. Mungu akubariki sana. Je, kuna mwingine mahala fulani? Njoo tu, njoo. Onyesha ujasiri mbele ya watu, njoo. Mungu anasema huu ndio wakati wako wewe, hujui ya kesho. Njoo. Atakaye nikiri mbele za watu, nitamkiri mbele ya Baba. Njoo. Tunaenda kwenye maombi sasa. Kwa wale ambao mtaweza kupiga magoti kwa mazingira yenu, mtapiga magoti. Wale ambao mko kwenye mazingira mazuri ya kupiga magoti, mtapiga magoti. Wale ambao unaona mazingira yako ya afya ya magoti na nini, unaruhusiwa kusimama, usiwe na shida yoyote. Tunaanza maombi ya moyoni dakika moja, na baada ya dakika moja maombi ya moyoni ataanza kuomba mzee, atakuja dada hapa, atamalizia dada hapa. Kwa sasa hivi ingia kwenye maombi ya moyoni. Mwambie Mungu zile changamoto zako.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, inawezekana kuna magumu tunapitia ni kwa sababu kuna watu mahala fulani tuliwaumiza, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Katika magoti yetu jioni ya leo tunaungama kwako. Tusamehe na tukumbushe, tufunulie ili tuweze kurekebisha. Na huenda kuna baraka tunazikosa kwa sababu kuna wakati tulifanya wema tukachukua sisi utukufu ambao kwa kweli ulikuwa ni wa kwako. Tusamehe Mungu wetu. Tunaweka nadhiri kwako ya kwamba katika mema yote maishani mwetu tutakuachia wewe utukufu wote. Wako ndugu zetu kule Asia Pacific ambao wanapitia vipindi vigumu vya huduma za kiroho, hata hawapati nafasi ya kukutanika kama sisi. Jioni ya leo tunawaleta mbele ya kiti chako cha rehema. Asia Pacific na yale mataifa yote, mkono wako unyooshe juu yake, wapatie ahueni ili wapate nafasi ya kukuabudu wewe Mungu wa kweli. Jibu maombi haya na maombi ambayo yataendelea kuombwa hapa, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Uhimidiwe Mtakatifu unaishi juu mbinguni. Tunasema asante kwa nafasi ya pekee ambayo umetupatia. Asante kwa kutuwezesha wana na binti zako kujihuzurisha jioni hii njema mahali hapa, wengine wakiwa katika online wakitufuatilia Bwana. Asante kwa namna ambayo umemtumia mtumishi wako Pastor Mbaga kunena na kila mmoja wetu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaendelee kutufunulia mafundisho haya ili Bwana akatubadilishe pale ambapo tulikuwa tumekosea na kusababisha mibaraka isifike katika maisha yetu, katika familia zetu. Bwana tusaidie turekebishe, ili Bwana mibaraka hiyo ikaje, na tunapobarikiwa Bwana tuweze kubariki wengine na tubariki kazi yako Bwana. Jioni hii tunaleta nchi ya Urusi ambao kuna miji zaidi ya 28 na watu zaidi ya milioni 62 ambao bado injili haijawafikia. Tusaidie, tupe moyo wa upendo wa kutoa, ili kupitia sadaka zetu watu wao wakapate kufikiwa na injili yako, nao pia wakaokolewe. Tunajikabidhi mkononi mwako Bwana, tunawakabidhi hao pia ambao wamejitoa. Bwana, endelea kuwabatiza na kuwabadilisha tabia zao, na sie Bwana tupe moyo wa upendo na ukarimu wa kuwalea kiroho zaidi, ili Bwana tukue zaidi, na unapokuja wote tuweze kulaki mawinguni. Katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Takatifu, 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 Baba Mungu wa majeshi, uishie mahali pa juu mbinguni. Wewe ni Mungu unayestahili heshima, enzi, utukufu na vyote Bwana. Tunakuja mbele zako jioni hii njema Bwana. Kwanza tunakushukuru sana kwa pumzi ya uhai. Baba mwema, hatustahili, lakini ni kwa rehema zako tu. Tunakushukuru, tunakushukuru na tunakushukuru. Baba Mungu, asante kwa somo la jioni ya leo. Tazama Bwana, tumejifunza mengi. Baba Mungu, tusaidie tukayaishi, tusaidie tukatende mema, tusaidie tuweze kutambua pale tulipopungua. Zaidi ya yote Bwana, ukatusamehe dhambi, uovu na makosa. Zaidi ya yote Bwana, utuandae kwa ajili ya ufalme wako ujao. Baba mwema, jioni ya leo tunaombea nchi tunaombea wamishionari mashariki mwa kati. Baba Mungu, wamishionari hawa wako wachache. Tunaomba Bwana injili yako ikapate kupenya, wamishionari hawa wakapate kuwa wengi na uinjilisti ukapate kufanyika katika nchi hizi za mashariki mwa kati. Baba Mungu, katende na kuzidi. Siku ujapo Bwana, wote tukakulaki mawinguni, wengi wawe mashariki mwa kati na wengine wote katika ulimwengu huu.
Baba mwema, tunamweka mchungaji mikononi mwako. Endelea kumlinda, endelea kumtunza, endelea kuwa pamoja naye Bwana, endelea kumfunulia zaidi. Na zaidi ya yote Bwana, tuandae na sisi akili zetu kupokea. Mwovu shetani asipate nafasi ya kutuondolea mawazo tunaposikia neno lako. Baba mwema, tunaomba na kushukuru ni katika Kristo Yesu. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa neema uliotupatia. Asante kwa ajili ya hawa ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Endelea kuwatunza na kuwajaza Roho Mtakatifu. Lakini leo naleta ombi maalum kwa ajili ya wafanyabiashara wote ambao waliinuka kibiashara lakini wakaanguka. Wewe ambaye ulitenda muujiza ukawapatia watu wako nafasi nyingine tena, ukaita mifupa mikavu ikawa tena hai, huisha biashara zile tena. Ninakusihi mwaka huu ukawe ni mwaka ambao uchumi wao utainuka tena kwa utukufu wako. Lakini kama tulivyojifunza, Mungu wetu, tufundishe tukatamke sifa na utukufu kwako. Midomo yetu iwe ni midomo inayotoa sadaka za sifa. Baba, ninakusihi sana, mtoto wako yeyote ambaye amepitia uzoefu wa kuanguka kibiashara, leo mtamkie uhai tena. Naomba kwa ajili ya watu waliodhulumiwa, wajane, yatima, watu waliodhulumiwa maofisini, watu waliotolewa katika kazi kwa sababu ya majungu, hawana mtetezi, hana hata mtu wa kumpigia kifua, hana. Na kutolewa kwake kumeumiza hata familia na watu ambao hawatawahusiki. Katika maombi haya muinue tena mtoto wako. Katika maombi haya haki iliyochukuliwa ikarejeshwe ikiwa imejaa na kushindiliwa. Mgonjwa yote aliyeko hapa akapokea uponyaji. Lakini pia mfalme wa amani, jioni ya leo, futari ambayo itatumika leo, wale watoto wako ambao wanagawa pale, nyuma yao wakawe malaika. Kuna watu leo watapokea uponyaji kwa kutumia tu futari na watatoa shuhuda. Tushangaze utendaji wako tena tukauone. Kesho utulete tukiwa tumedhamiria kuwa hapa kuisikia sauti yako na kufunguliwa vifungo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki sana. Ninyi mliokuja hapa mbele kwa ajili ya ubatizo, mtasikiliza maelekezo kwa wazee hapo, watawaambia cha kufanya. Wote waliojitoa kwa ajili ya